Lillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Fa ya ayuha nnas, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allahi ta'ala. Enyi ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni bila kuisahau nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma katika historia ya maisha ya mwisho mwisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaambiwa kwamba Mtume alipata kuhiji mara moja. Katika hija ile aliwaaga Waislamu kwa khutba mbalimbali. Baadhi ya wanawazuoni wanasema kwamba Mtume alitoa khutba mara tatu, lakini miongoni mwa khutba hizo alizungumza mengi sana, lakini baadhi ya maneno katika khutba aliyoitoa Yaumun Nahri alisema akiwaambia masahaba, aliwaambia: ayuha nnas, enyi watu, isma'u minni, nisikilizeni, ubayinu lakum, nipate kukuwekeni wazi baadhi ya mambo. Fa inni la adri la'alli la alqakum ba'da ami hadha fi mawqifi hadha, huenda sielewi au sifahamu, huenda ikawa nisionane na nyinyi tena baada ya mwaka huu na katika kisimamo hiki, ikawa ndiyo mara yangu ya mwisho nazungumza na nyinyi. Katika maneno mengi aliyoeleza Bwana Mtume katika hutuba ile, alifikia mahala akasema, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haramu ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha fi shahrikum hadha. Anawaeleza kwamba hakika ya damu zenu nyinyi Waislamu basi zihifadhiwe. Kuna heshima kubwa ya kuhifadhi damu za watu, kwa maana kwamba watu wasiuane. Ndilo analoeleza hapa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini akasema wa amwalakum, na mali zenu. Maana yake kwamba watu msinyang'anyane, msiibiane, msidhulumiane. Lakini akasema la tatu, wa a'radakum, na heshima zenu. Uislamu haifai kwa hali yoyote kuvunja heshima ya mtu mwingine, kwa sababu atambue kwamba sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuunga sehemu kubwa kabisa, udugu wetu ni katika Uislamu. Yaani kila Muislamu aone kwamba Muislamu mwingine ni ndugu yake popote alipo au kokote alikotoka, rangi yake, kabila lake na lugha anayoitumia, lakini ajue kwa kuwa huyu ni Muislamu, basi afahamu kwamba huyo ni ndugu yake. Mambo matatu haya ulimwengu wetu wa sasa ndiyo yameenea katika jamii. Watu wanauana ovyo, wananyang'anyana ovyo usiku na mchana, lakini wanavunjiana heshima ovyo.
Hasa kwa wakati wetu huu kwa kutumia mitandao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akieleza suala la kulinda damu kwamba watu wasiuane, akalieleza kwa vikali kabisa. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratu Nisa aya 93, anasema waman yaqtul mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adhaban 'azima. Kwamba aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema na mtu yoyote, waman, mtu yoyote yule ambaye atakuwa amemuua Muislamu mwenzake kwa makusudi, basi Mwenyezi Mungu anasema malipo yake ni moto wa Jahannam, na atakaa humo siku zote katika adhabu hiyo. Allah akaendelea akasema, wa ghadiba Allahu alayhi, mtu huyo Mwenyezi Mungu amemghadhibikia, wa la'anahu, na amemlaani mtu huyo, wa a'adda lahu adhaban adhima, na amemwandalia adhabu iliyokuwa kali. Hili suala ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia maswahaba siku hiyo tulishike, na kila mmoja aone kwamba kutenda dhambi ya kumuua mtu mwingine au yeye akasababisha auliwe mtu mwingine, ajue ametenda dhambi iliyokuwa kubwa mno. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema kwamba almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule Muislamu ambaye wanasalimika au wanapata amani Waislamu wengine kutokana na ulimi wake na mkono wake. Muislamu wa kweli havunji nidhamu ya mtu mwingine, wala hamdhalilishi mtu mwingine, wala hanyanyui mkono wake kumpiga mtu mwingine, wala hawezi kuthubutu kumwaga damu ya mtu mwingine. Haya yalikuwa ni maagizo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maagizo ambayo amewaambia maswahaba, huenda tusikutane tena baada ya mwaka huu. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adhaban 'azima. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu huwal barrul karim, huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.